Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke hii mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, naandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama unafahamu kwamba sasa hivi yupo katika hatua za kuweza kurekebisha kikosi chake baada ya kuweza kufanya mabadiliko makubwa kwenye upande wa usajili. Unafahamu kwamba klabu ya wekundu wa Msimbazi iliweza kufanya ongezeko kubwa la kuweza kuleta wachezaji ndani ya kikosi chao, ukiweza kushuhudia wakiweza kufanya usajili mzito kwelikweli, usajili wa majina makubwa kutoka sehemu tofauti tofauti barani Afrika. Sasa Simba unafahamu kwamba walielekea kule Sudan baada ya ligi kuu ya Tanzania bara kuweza kusimama kupesha mashindano ya CHAN, ambapo Tanzania ni miongoni mwa watu ambao wanatafuta nafasi hii 2023 kuwa sehemu ya washiriki. Sasa Simba wakaelekea kule Sudan kuweza kucheza michezo ya kirafiki, waliweza kualikwa na klabu ya Al Hilal. Ukiweza kushuhudia walicheza dhidi ya Asante Kotoko kashinda kwa bao 4-2, huko akaja kucheza dhidi ya Al Hilal, Simba kafa kwa bao 1-0. Leo hii pia alikuwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya Arts Sora, hapo nazungumzia klabu kutoka kule Djibouti, moja kati ya vilabu ambao vina wachezaji wakubwa kama kina Solomon Kalou na wengine kibao. Sasa mchezo umeweza kupigwa majira ya saa 5 dakika 10, ukiweza kuanza huku ukiweza kushuhudia dakika 90 za mwamuzi Ramazani Kayoko zikiweza kutamatika huku Simba akiwa amekufa tena kwa bao 1-0. Dakika za jioni jioni Simba akaweza kufungwa bao hilo, ukiweza kushuhudia Simba mchezo ukimalizika amekufa kwa bao 1-0. Sasa Bwana Haji Sunday Manara unafahamu kwamba huwa sasa hivi anajiita kwamba yeye ni mchambuzi huru kabisa, na baada ya kuweza kufungiwa kile kifungo chake cha miaka 2, sasa hivi amekuwa kama ni mchambuzi wa soka na ameweza kutoa uchambuzi wake baada ya dakika 90 za mpira kati ya Simba dhidi ya Atas Sora. Baada ya dakika hizo Simba kufa kwa bao 1-0. Na nukuu kile ambacho alichokisema Bwana Manara, anasema kwamba mpira nimeuona kweli, kama Simba wana kikosi cha pili basi wapite mbele watueleze ni kikosi kipi ambacho yuko nacho. Kukosekana kwa Chama, Sako, mtu kama Hussein Zimbwe Junior, mtu kama Kapombe na Manula, sidhani kwamba itawafanya waweze kushindwa kuweza kuwafunga timu kama hii. Simba wametengeneza nafasi nzuri, lakini wameshindwa kuzitumia. Ukweli ni kwamba wafungaji hawana. Usitegemee kwa design ambayo wanacheza Djokovic aka Mzungu kuweza kuwasaidia Simba kuweza kushinda kwenye mechi zao. Bado ana mapungufu makubwa sana. Leo amepata nafasi zaidi ya tatu, yuko yeye na golikipa na beki mmoja, anashinda kuweka mpira kambani. Hii inaleta athari kwenye klabu ya Simba, hususan pale ambapo wataelekea katika mashindano ya kimataifa, basi wajiandae kuweza kutengeneza nafasi, lakini mwisho wa siku kushinda kuzitumia, na mwisho wa siku wapinzani wakizipata ndio inakuwa kama hivyo. Leo ameweza kufungwa bao 1-0. Simba angestahili kushinda zaidi ya goli 4 kwa nafasi ambazo ametengeneza, lakini washambuliaji ambao yuko nao, mimi naweza kusema kwamba hapa hamna kitu ambacho kinaweza kuwasaidia Simba. Leo hii Manara ameweza kuongea kitu positive kabisa baada ya dakika 90 za mchezo huo. Ni kweli nazungumzia mfungaji wa klabu ya Simba hapa, nazungumzia aka Mzungu.
Ameweza kupata nafasi nyingi za wazi lakini ameshindwa kuzitumia kwa siku ya leo, ambao zimeweza kuwafanya Simba kuweza kuondoka na kipigo cha bao 1-0 kutoka kwa Atas Sora. Dakika 90 ndio hizo hapo za Simba na maelezo yake nimeweza kuletea. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Wachambuzi baadaye utaweza kusikia uchambuzi wao utakuwa vipi dhidi ya Simba hii ambao wanaiona, ama unaweza kusema Simba ya kikosi cha pili.